Karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kujifunza lugha yetu ya Kiarabu, kwamba tunajifunza lugha yetu ya Kiarabu. Ni kwa muda mrefu hatujaonana, lakini masomo yamebana sana, kwa hiyo tupo pamoja, niombee dua. Leo darasa yetu ya leo tunasoma nini? Umilikishaji, kumiliki. Yani vipi utaweza kumilikisha kitu changu, chako, chake, chao, yani jinsi gani unaweza kumilikisha. Na dhamiri tulivyotangulia tulisema kwamba dhamiri zimegawanyika katika sehemu ngapi? Tatu kuu, kwamba dhamiri ni mutakallim, mukhatab na ghaib. Lakini sasa hizi dhamiri kinahau zimegawanyika katika makundi mawili, ukiachana na dhamiri zile ambazo kwamba anta, anti, antuma, yani dhamiri kwa ujumla wake zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna dhamiri zinaitwa dhamiri za nasbu. Hizi dhamiri tutakuja kuzisoma kwa upana zaidi katika darsa za nahau, lakini kwa saa hizi kwa vile tunaihitaji kwa muda huu, basi tunaisoma kwa ile haja yetu ambayo kwamba tuko nayo, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni la muhimu sana. Huwezi kuvuka maneno kwamba hizi dhamiri hujazitaja, maanake ni dhamiri ambazo kwamba zina umuhimu mkubwa sana katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa, vipi nitaweza kumiliki, yani kukumilikishia wewe kwamba hichi kitu ni chako au kitu hichi ni chake au kitu hichi na vingine. Kwa hiyo hizi dhamiri zetu tunaziona hapa kwamba dhamiri zetu zile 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 12 kwamba ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Dhamiri zetu zile zile, kuna mfumo tu zinabadilika kidogo. Kwa mfano ana unasema iyaya, manake iyaya manake ni sawa sawa na ana. Iyaya ana. Nahnu iyana, nahnu iyana. Anta iyaka, anta iyaka manake iyaka wewe mwanamme. Anti iyaki manake ndio ile ile wewe mwanamke. Antuma nyinyi wawili wanaume au wanawake manake iyakuma. Vile vile antum iyakum, antunna iyakunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Sasa manake tunakusudia nini cha kukisoma? Cha kukisoma sisi tunataka kutumia hizi dhamiri hizi ambazo kwamba tuko nazo hizi, hii yaun na hii na na hii kaf, manake hizi dhamiri za mwisho mwisho hizi ambazo kwamba tunataka kuzitumia kwa muda huu, hizi dhamiri za mwisho. Yani manake ukitaka kusema kwa mfano nyumba yangu, baiti, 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 tunaitumia hii ya baiti yaun. Kwa hiyo kitu chochote ukitaka kusema kwamba ni changu mimi, basi unatumia yaun. Hii inaitwa yau almutakallim, yau almutakallim, kwamba ni yau ya mzungumzaji yule mfanyaji. Huo ni upande wa kwanza, kwamba hizi dhamiri zinafanya kazi katika hali tofauti tofauti, huenda zikawa katika sehemu ya mafuulu bihi au huenda katika kumilikisha. Lakini sasa kwa saizi tunasoma katika kwa upande wa kumilikisha, maanake vipi unaweza kumilikisha? Kwa hiyo ukitaka kusema kwa mfano changu kitabi, unatumia ya mutakallim. Kitabu na kitabu chetu, kitabu na kitabu chako wewe mwanamme, kitabuka, kitabuka maanake kitabu chako wewe mwanamme. Kitabuki, kitabuki, kitabu chako wewe mwanamke. Kitabukuma, kitabukuma, kitabu chenu nyinyi wawili, kama ilivyo sawa sawa, wewe ni wanaume au wanawake. Kitabukum, kitabu chenu. Kitabukunna, kitabukunna manake chenu nyinyi wengi wanawake. Kitabu hu chake yeye, manake sisi tunachukua hii ha ambayo kwamba tunaiona hapa, hii ha ambayo kwamba tunachukua kitabu hu iyahu, kitabu hu, kitabu chake yeye mwanamke. Kitabu ha, kitabu chake kitabu hu, kitabu chake yeye mwanamme. Kitabu ha, kitabu chake yeye mwanamke, manake ni katika dhamiri ya hiya. Huma, kitabuhuma, kitabuhuma, mathalan qalamuhuma, mathalan, yani chochote kile we alimradi unatia huma kama hivyo, yani unachukua hizi dhamiri ambazo kwamba nimezitaja unazingiza katika kile kitu unamilikisha. Mathalan hum, kitabuhum, kitabu chao wao wengi wanaume. Hunna, kitabuhunna, manake iyahunna, kitabuhunna, kitabuhunna, wao kitabu chao wao wengi wanawake. Kwa hiyo dhamiri zetu ni zile zile 12 ambapo kwamba ni iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna. Kwa hiyo sisi tunazichukua hizi dhamiri za mwisho ndo tunazitumia, na dhamiri hizi tutakuja kuzitumia tena kwa muda mwingine ukifika katika Darasa zetu hizi. Kwa hiyo ikiwa hujazipata darasa zilizopita, rudi. Na katika hizi dhamiri tunachukua baadhi ya mifano yetu ambayo kwamba tunaiona hapa kwamba hii mifano, kwa mfano vipi utamilikisha, yani kwa mfano katika sentensi. Kwa mfano, yani unaweza kusema mani alladhi akhadha kitabi, nani ambaye kachukua kitabu changu, yani nani kachukua kitabu changu, nani? Kwa hiyo hii kitabi, kitabu changu mimi. Au kwa mfano unaweza kusema tu katika jumla airni kitabaka, manake niazime kitabu chako. Airni kitabaka, niazime kitabu chako. Halafu unaweza kusema raaitu abaka fi tariq, raaitu abakum, abakum baba yenu nyinyi, nimemwona baba yenu njiani. Raaitu abakum fi tariq, nimemwona baba yenu njiani. Kwa mfano yani unaambia tu. Aina madrasatuhum, iko wapi madrasa yao, yani chuo chao kiko wapi au skuli yao iko wapi? Madrasatuhum, madrasatuhum. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuzichukua hizi dhamiri. Hizi dhamiri unazichukua kwa mfano kama huu. Kwa hiyo unaweza kutunga sentensi yoyote katika kumilikisha. Maanake chukua zile darsa zilizopita halafu ziunganishe. Tunga sentensi ya leo na tunachukua hikma yetu kama kawaida.
Hiyo ndio darasa yetu
Kwa hiyo hikmatu al-yawm taqul, hikma yetu ya leo inasema hinama tuhibbu al-khaira li ghayrika, hinama tuhibbu al-khaira li ghayrika yuhibbuka al-khairu akthar. Hinama tuhibbu al-khaira li ghayrika, endapo kwamba unapenda kheri kwa mwenzako, yani unampendelea mwenzako kheri, pindi ambapo kwamba unampendelea mwenzako kheri, basi yuhibbuka alkhair akthar, ile kheri inakupenda wewe zaidi kuliko hata yule unayempendelea kheri. Kwa hiyo hinama tuhibbu khairan lighairika yuhibbuka alkhair akthar, endapo kwamba utapendelea kheri, utampendelea mwenzako kheri, kheri inakupendelea wewe zaidi.